Bwana, achilia roho ya wokovu na neema, uzima na baraka juu ya watu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuongeze makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi bila kupoteza muda tufungue neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 3. Jumbe wa leo una kichwa kinaitwa leo ni siku ya habari njema. Hebu sema leo ni siku ya habari njema. Biblia inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa. Hebu tuseme wote, wakala na kunywa. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Hebu tupige kelele mkutano, leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Haleluya! Alafu akasema, mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende, twende, twende wapi? Wakasema twende, tukingoja mpaka kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Haleluya! Wakoma wanne ambao walileta habari njema wakati watu wamekata tamaa, chakula hakuna, kulikuwa na njaa katika Israeli. Njaa hiyo ilikuwa tishio, mpaka Biblia ukisoma, mpaka watu walifika mahali wakala baadhi ya njiwa yakauzwa. Njaa ni hatari, lakini hawa wakoma wanne walikuwa wametengwa. Wakoma hawakuruhusiwa kukaa pamoja na jamii, walikuwa na kituo chao, wametengwa mbali, nje na mji, nje na mji kabisa, wametengwa huko.
Wanaletewa chakula. Sasa wataletewa nini? Njaa imeingia kwenye nchi ile na hakukuwa na chakula tena. Wakasemezana, hebu tuseme wote mkutano, wakasemezana wao kwa wao, wakasemezana, wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia mjini tutakufa, kuna njaa. Twende majeshi ya Washamu, wakituua tufe, wakituacha hai tuishi. Hayo yalikuwa maamuzi magumu. Maamuzi magumu yanatakiwa kwa mtu yoyote ambaye anampenda Mungu na anataka kuokoka. Kuokoka, watu wengi wengine wameshindwa kuelewa maana ya kuokoka. Kuokoka kuna kutaka maamuzi magumu, maana unatoka mahali ulipo pazoea, unatakiwa uchukue maamuzi magumu ya kuondoka. Kama jana tulivyokuwa tunasikia Injili, kuhamishwa, unatakiwa uchukue maamuzi magumu. Hii haitakiwi kuaga kwamba naenda kuokoka, haitakiwi kusikiliza mke au mume. Kila mmoja anatakiwa ajikane mwenyewe na achukue maamuzi mwenyewe yaliyo magumu, alafu mkaribie Mungu aliyekuumba. Unapookolewa na Yesu, uwe na uhakika uko salama. Unapookolewa na huyu ninayemhubiri Kristo Yesu, uwe na uhakika maisha yako yatakaa sawa, hata kama adui alikuumiza. Maana adui anaumiza watu, anatesa watu, lakini neno la Mungu linaniambia kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Shetani. Jamani, tunapiganiwa na Mungu, tunatetewa na Mungu. Shetani asingependa ufike mpaka leo, lakini Mungu amekufikisha leo ili usikie injili ya Yesu Kristo ikutoe huko uliko. Huko uliko sio salama, usalama uko kwa Yesu. Huko uliko sio hali salama huko. Yesu anakuita. Injili ni kuwakusanya watu, kuwapeleka kwenye agenda moja ya kumpata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na Yesu amejitambulisha akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Ukipita kwenye njia hii uwe na uhakika wa kwenda mbinguni, lakini si vinginevyo. Haleluya! Sema, sema amen. Bwana asifiwe. Hawa wakoma wakasemezana, tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa, tuyaende majeshi ya Washamu, wakituua watuue, tukifa tufe tu, lakini wakituacha hai tutaishi. Wakaondoka. Mungu anatembea na watu wetu kama hao wenye maamuzi magumu, wala usiogope. Haleluya, haleluya. Alikuja mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, akasema, napenda sana kuokoka, napenda sana, ila sasa wazazi hawapendi kabisa. Unajua kuna wazazi wa ajabu ambao mtoto akiokoka wanaona kama sijui amechanganyikiwa. Kwani kuokoka ni kuchanganyikiwa? Waliochanganyikiwa wako kama hawa. Kuokoka ni kupandishwa hadhi. Kuokoka ni kupanda daraja. Kuokoka ni heshima. Kuokoka ni fahari. Haleluya! Kuokoka, hebu sema kuokoka ni kutengwa mbali na mauti.
Kuokoka ni kuwa na uhakika wa maisha ya sasa na ya baadaye. Maana tukiokoka tunakaa mbali na dhambi, tunakaa mbali na uovu. Shetani hatusumbui sisi kwa sababu tunayo mamlaka ya kumpinga. Hana mamlaka. Tangu Yesu alipomaliza Kalvari, shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Shetani hana mamlaka juu ya ndoa yako. Shetani hana mamlaka juu ya biashara yako. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Nasema hivi, wewe ni kuamua tu kuokoka. Nikamwambia mambo ya wokovu, amua, amua liwalo na haleluya, liwalo na liwe, alafu utaona jinsi Yesu atakapokupigania. Hautapigana wewe, ila Mungu atakupigania, ila Mungu atakushindia, ila Mungu atakuvusha, Mungu atakutetea, Mungu atakupa kushinda. Sema amen. Kuna binti mmoja aliimba wimbo, wengine hawajui huu wimbo, wanaweza wakaucrash. Msalaba mbele, dunia nyuma. Wangapi wanaofahamu huu wimbo jamani? Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi. Akaimba akasema, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi. Sasa wahubiri wenzangu wengine wanakosoa kipengele cha mwisho kinachukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, sitarudi, sitarudi. Sasa mhubiri mmoja alihubiri akakosoa sana, chukua vyote niachie Yesu. Na mimi nilifuatilia yule mhubiri alikosoa sana, hebu sema sana Alafu nikasema nifanye utafiti, kwa nini huyu binti aliimba, binti wa Kihindi ambaye alimpata Yesu, ambaye aliokoka kwa watu kwenye familia ambayo hawaamini juu ya Yesu, hawaamini juu ya utatu tunaohubiri Yesu Kristo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanaamini juu ya miungu yao.
Sana.
Yeye akaokoka. Mshangilie Bwana kwa makofi. Alipookoka yule binti alitafutwa kuuawa kwa sababu ameokoka. Kwa hiyo wakawa tayari kumuua. Walitumia mbinu zote, ilishindikana. Wakamchukua wakampeleka kwenye kilindi kirefu cha bahari, wakamtosa huko, wakamtumbukiza baharini. Wakati wamemtumbukiza baharini, huyu aliyeimba wimbo huu, kule kulikuwa na wavuvi wanaangalia kinachoendelea, wakaenda wakazamia, wakamwopoa. Alafu alipomwopoa akatunga wimbo huu, baba na mama wakiniacha sitarudi nyuma, chukua vyote niachie Yesu. Unajua hata wakichukua vyote Wakikuachia Yesu, Yesu ni utajiri wako.
Amen.
Yesu ni heshima yako.
Amen.
Atakupa maisha mengine, sio ya wazazi uliowategemea. Biblia yangu inaniambia amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Ukimtegemea Mungu, wewe ni tajiri, utakuwa tajiri duniani mara 100 na uzima wa milele utaingia. Sema amina ya nguvu. Kwa hiyo nikawa na ujasiri wa kuambia watu msikosoe bila kufanya utafiti. Kwa hiyo huyu binti akaendelea na Yesu, akaendelea na Bwana. Kule mbinguni hatutafanana, maana wengine wameokoka kwa mazingira magumu, wengine wamepigwa viboko, lakini mpaka leo wanaendelea. Hata hapo kanisani napochunga, nachunga eneo la Umasai ambao wanakatazwa kabisa kuokoka, kuacha mila zao. Lakini yuko baba mmoja mzee wa kanisa alipigwa fimbo 70, lakini bado alishika Biblia akaingia kanisani. Haleluya, haleluya! Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu? Yesu anakupenda ukimwamini, ukimkubali. Usiwaze mambo ya mbele yako, maana atakupigania, maana atakuwezesha, atakutia nguvu, atakushika kwa mkono wake ulio hodari. Hajawahi shindwa huyu naye mhubiri. Tulikuwa tunaimba zamani, nani ashike neno la Mungu asiuone, asione, asione mambo makubwa? Nani ashike neno la Mungu asione baraka? Nani ashike neno la Mungu asione miujiza? Nani ashike neno la Mungu asione uponyaji? Baraka ya Watanzania iko kwa Yesu. Baraka ya watu wa Boma Ng'ombe iko kwa Yesu. Baraka ya Wakilimanjaro iko kwa Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Unampenda huyu Yesu? Anapandisha hadhi. Anampenda Yesu. Wewe, Yesu ni mzuri mno. Wakina Petro walikuwa hawana majina, hata elimu hawakuwa nayo. Tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Hata elimu hawakuwa nayo Simoni Petro. Lakini, hebu sema lakini walimng'ang'ania Yesu. Yesu akapandisha hadhi ya maisha yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Haleluya. Yesu akawainua. Yesu akawabariki. Yesu akamwambia Petro, Petro, nitakupa funguo za ufalme. Lolote utakalolifunga duniani limefungwa, utakalolifungua limefunguliwa. Petro tangu hapa alipewa funguo za ufalme. Jioni ya leo upewe funguo za ufalme. Jioni ya leo maisha yako yabadilishwe na Yesu. Jioni ya leo maisha yako yaboreshwe na Yesu. Hakuna mwanadamu anayeweza kuboresha maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanasiasa anayeweza kuboresha maisha ya mwanadamu. Hata angesema nitawalete, mmoja anasema nitaweka pesa mifukoni mwenu nichagueni. Huo ni uongo tu. Yupo mmoja tu aliyegharamia, ana uwezo wa kutuinua, ana uwezo wa kukutoa kwenye utumwa, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Wafarisayo na Masadukayo wakamaka, wakasema huyu anakufuru, amepata wapi mamlaka ya kusamehe? Akasema mpate kujua mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. Siku moja wakamletea mwanamke aliyezini, wakamletea Yesu. Yesu Kristo ili aamue, walikuwa wanamtega, maana sheria inasema mtu kama huyo ambaye amefumaniwa na zini apigwe mawe mpaka afe.
Wakamleta mbele za Yesu, wakasema huyu mwanamke tumemkuta na zini, sasa sheria yetu yasema pigwe mawe, wewe unasemeje? Akasema sasa jamani, ambaye hana hatia hana dhambi, nyie Mafarisayo, awe wa kwanza, chukueni mawe mpige. Alafu akainama akaanza kuandika pale chini. Unajua mimi nikasema ufunuo wangu sasa, alikuwa anasema wewe John, jana ulikuwa na furaha pale chini. John atasimama hapo, anaondoka taratibu. Wewe, nimesema majina mazuri watu wanapenda, lakini tabia, watu wanaitwa John, wengine wanaitwa Abdala, wengine wanaitwa Paulo, lakini ukienda magerezani wako huko wamefanya uhalifu pamoja na majina yao mazuri. Wengine wanaitwa Rebeka, wanatoa mimba. Majina mazuri wanayapenda. Sijawahi ona mtu amempa mtoto jina la Ibilisi, hakuna. Maana ni baya. Kuna watu wanapenda majina mazuri, hata mimi napenda. Haleluya!
Amen.
Lakini shida iko kwenye matendo wanayoyafanya, ni tofauti na majina wanayoitwa. Lazima ubadilishwe, ufanane na Yesu, ufanane na Yesu. Na huwezi kufanana na Yesu kwa akili zako au kwa akili za darasani. Sharti ni moja tu, chukua maamuzi magumu, mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkaribisha moyoni mwako, atabadilisha historia ya maisha yako, utafanana naye. Maana mtoto wa simba ni simba, mtoto wa paka ni paka, mtoto wa nguruwe ni wa nguruwe. Sisi ni watoto wa Mungu aliye juu, lazima tufanane naye. Sema amen. Ukishaokoka, hiyo inatokea kwako, kufanana naye ni lazima. Sema amina. Haleluya, haleluya. Wakoma wanne wakachukua hatua ya kuondoka. Bwana asifiwe sana. Tena Bwana asifiwe. Nimalizie huyu mwanamke ambaye alifumaniwa, wote walikimbia mbele yake. Walipokimbia, Yesu akasema, wako wapi washtaki wako? Akasema, sijui, wameondoka, wamekimbia. Akasema, na mimi sikuhukumu, ila usitende dhambi tena. Ondoka, umesamehewa, usitende dhambi tena. Dhambi ni mbaya, dhambi haifai. Dhambi, hebu sema dhambi. Dhambi, unapotenda dhambi unajihujumu mwenyewe, unaangamiza maisha yako mwenyewe, unajiharibia mwenyewe, unafanya mambo yatakayo kugharimu katika maisha yako. Unapoendekeza zinaa, unajiharibia mwenyewe, unaharibu maisha yako mwenyewe. Unapopaparika na dunia iliyooza, unaharibu maisha yako mwenyewe na unaharibu na kizazi chako. Wewe ni mtu wa maana, lakini Mungu anachochukia kwako ni dhambi unayoitenda, hasa dhambi za siri ulizozificha. Mungu amekuona, anataka utubu, utengeneze maisha yako. Tafsiri ya watu hao wanne wenye ukoma, tafsiri ya ukoma inafananishwa na dhambi. Dhambi inakutenga na Mungu. Kama hao wenye ukoma walitengwa, hawakuruhusiwa kuingia mjini, hawakuruhusiwa kufanya chochote mjini, walipelekewa kila kitu huko. Na dhambi ni ukoma. Dhambi huwa inaharibu maisha ya wanadamu. Ili uwe salama utakaswe, ipo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hiyo ndiyo pekee inaweza kuondoa dhambi ndani yako. Hakuna kingine ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko moyoni mwako, sio chochote kingine.
Na watu siku za mwisho wamedanganywa sana. Wengine wamedanganywa kwamba ili nifanikiwe lazima nipewe chumvi nikaweke kwenye biashara yangu. Huo ni ushirikina. Hatuishi kwa chumvi wala kwa mafuta ya upako. Tunalo jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote.
Amen.
Sema amina ya nguvu. Tangu nimeokoka haya mambo yameanza juzi juzi, lakini hatukufundishwa hivyo na wazee wetu. Tangu kanisa la kwanza la mitume hakuna mtume aliyetumia chumvi, hakuna nabii hakuna mtume yeyote aliyetumia chumvi. Wengine wananukuu andiko la Elisha kwamba alitumia chumvi. Sikiliza, Yesu anakuja katika Agano Jipya, anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake sio chumvi ile ya dukani. Ile chumvi ya dukani kaunge kwenye mboga haina msaada wowote kwenye maisha yako. Mafuta yayo si hayana msaada wowote. Tunayapokea mafuta yanakaa ndani, ambaye ni Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hayo ndiyo mafuta. Pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Usema Roho Mtakatifu. Ukijua haya hautababaishwa. Sema amen. Wakoma wakaanza safari, wakaondoka, wakatembea. Maamuzi yao Mungu aliyapenda. Alafu Mungu ni mkuu, anaangalia unapoamua. Unajua wakati wanaondoka, wanaondoka kama wanyonge wanyonge vile. Wako wangapi jamani?
Wanne.
Wanne. Wanaliendea jeshi la nini? La Washami.
La Washami.
Sasa hivi Syria kule wanaondoka, au Waaramu wale wanaondoka, wanatembea, wanaenda, wamedhamiria kama ni kufa tukafe, kufa na kupona. Wokovu, kuokoka ni kufa na kupona. Acha sababu, na siku ile hautasema nilikatazwa na baba au na mume wangu. Kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Kuokoka ni kuchukua maamuzi magumu. Haleluya, haleluya. Hawa wakoma wakasema kama ni kufa na tukafe, kama ni kupona tutapona. Wakaanza. Walipoanza kutembea, Biblia inasema Mungu mkuu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, akaweka kishindo kikubwa kwenye miguu yao. Wakati wanatembea hivi, yalikuwa yanaunguruma mabomu, vifaru, kukukukukukuku. Wale Washami wakatekewa, wakaanza, nafikiri alianza kamanda wao, jamani, hey, tumevamiwa.
Tumevamia.
Hey, hawa Waisraeli wamealika majeshi nchi zingine. Unaona, hakuna mtu aliyewaambia. Nasikia kishindo, mnasikia? Tunasikia mkuu. Hey, kila mmoja jiponye. Wakaanza kukimbia. Wakoma wanasogelea, wanausogelea wokovu, wanausogelea wokovu. Sema amen. Wametoka hapa, wanausogelea wokovu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yaani unapoamua kuokoka, kishindo cha kuja mpaka hapa madhabahuni, unawakimbiza adui zako, unawakimbiza adui zako. Hata kama walipanga leo wakumalize, hawatakumaliza. Ukiongoza sala ya toba hapa, kishindo cha kuingia hapa kinawakimbiza adui zako. Oh, unakuwa umewahi. Halafu niseme nisiseme, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima.
Sema.
Unaingizwa kwenye mfumo wa ufalme wa mwana wa pendo lake. Ukiwa kwenye mfumo, hakuna atakaye kuona.
Upande wa pili wa adui, maana Kristo bendera yake inapepea juu, ni mfalme wa wafalme. Anaanza kuleta ulinzi juu yako, anaanza kuleta uponyaji juu yako. Na ndio maana fanya utafiti, mtu aliyeokoka kweli kweli halogwi ovyo ovyo, hatulogwi sisi, tunaye Yesu aliye hai anatupigania.
Amen.
Ndio maana waimbaji fulani nawapenda, wakasema sisi ndio tunaopiganiwa na Yesu. Ukitupeleka kwenye bahari ya Shamu, bahari inaachia. Ukitupeleka kwenye mto Jordani, makuhani wakikanyaga tu Jordani iliyofurika inaachia njia. Sisi ndio wale tunaopiganiwa na Yesu. Upiganiwe na Yesu jioni ya leo.
Amen.
Upiganiwe na Yesu jioni ya leo.
Amen.
Upiganiwe na Yesu jioni ya leo.
Amen.
Uinuliwe maisha yako.
Amen.
Shetani amekutesa, imetosha.
Amen.
Hebu sema imetosha. Hebu sema imetosha.
Imetosha.
Mkutano simama, sema imetosha.
Imetosha. Imetosha.
Kwani wewe unampenda shetani? Hebu kaa, unampenda shetani? Kwa nini ung'ang'anie mambo yake? Haleluya! Kule kwetu kuna wazee hawajui Kiswahili vizuri. Sasa akamtembelea kijana wake, na majina ya sasa hivi ya watoto ni magumu. Kule zamani walikuwa wanatoa majina yale ya Kilugha ya Kinyakyusa. Sasa mtoto anaitwa nani? Anaitwa Ebenezeri. Yule mama akasema, hey, kumbe anaitwa Ebenezeri. Hey. Au mwanzoni akataja. Akaja siku nyingine, hawajambo wakina Ibilisi jamani. Anamwambia kijana wake, hajambo Ibilisi. Yule mama akasema, shindwa. Yule mtoto wake, Ibilisi mwanangu. Kumbe alitaka kusema Ebenezeri, akateza sasa, hajambo Ibilisi. Nani anamtaka Ibilisi? Kuna mtu anamtaka Ibilisi? Ibilisi hafai. Hata kama unamtumikia, hata wewe mwenyewe unajisikia vibaya ukitoka kumtumikia. Kweli si kweli? Hata mlevi anajisikia vibaya ukitoka kulewa. Na ili ujue mlevi sio kwamba akili zote zinaondoka. Kule kwetu huko kijijini kuna mito mingi, wanaweka daraja mti mmoja. Hao walevi anaanza akifika kwenye mto ananyamaza, kuonyesha kwamba network inakamata. Anaenda anatambaa, kwa sababu hapo ni hatari. Hatari, hawezi kupiga yale manyimbo yake ya hovyo hovyo, atapita kwa tahadhari, kwa sababu akiendelea atatumbukia. Kwa hiyo anaenda kimya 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 mpaka afike ng'ambo. Akifika ng'ambo anaanza kuonyesha kwamba hatari iko mbele, mwanadamu anaiogopa. Ila shetani amefunga ufahamu. Leo shituka, mwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo iko habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Elisha akasema kesho watu watakula na kushiba, kesho watu watanawiri, kesho watu watashiba, hakuna njaa tena kesho. Mtu mmoja akasema hata ingekuwaje jambo hili haliwezekani. Akamwambia wewe utaona kwa macho, utakula. Uwe na imani. Waimbaji hapo wamesema uwe na imani. Haleluya! Kwanza uwe na imani na maneno haya ninayohubiri. Mwamini Yesu. Nimalizie kwa kusema hivi, wale watu wakafika, wana njaa, kumbuka, alafu wakakuta magari. Sasa wanaposema punda, farasi, ni magari ya kifahari ya kijeshi. Ni sawa na jeshi limeacha vifaru, limeacha kila kitu, alafu wamekimbia na vyakula vizuri.
Hebu muulize jirani, mwambie jirani, hivi ungetangulia kufanya nini? Walitangulia nini jamani? Msosi. Walienda wakakuta chakula. Nafikiri ndio wametoka kupika chakula kiko fresh, alafu wakasikia mabomu kanga, wakakimbia wakaacha chakula. Wale wakoma wakala. Jamani, wakala. Wanasema wakala, wana furaha. Waliposhiba wakasema tunayoyafanya hayapendezi. Vingine wakachukua wakaenda kuficha, wakachukua wakaenda kuficha. Wakasema leo ni siku ya habari njema, twende kwa ndugu zetu tukawaambie chakula kipo, msife na njaa. Na sisi tumetoka Monduli, tumesema twende kwa ndugu zetu wa Boma.
Amen.
Yesu anawapenda Wachaga, Yesu anawapenda Wameru, Yesu anawapenda Wahaya, Yesu anawapenda Wapare, Yesu anawapenda, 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 anawapenda.
Amen.
Yuko hapa. Haleluya!
Amen.
Hebu piga kelele, sema leo ni siku ya habari njema.
Leo ni siku ya habari njema.
Uko tayari kusikia habari njema?
Amen.
Uko tayari kupokea chakula?
Amen.
Uko tayari kukaa kwenye foleni uchukue, umpate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Wala usihangaishwe na matapeli wa Injili. Hii ndiyo Injili yenyewe, ikubali.
Amen.
Hii ndiyo Injili yenyewe ya Yesu ametutuma. Leo ni siku ya habari njema. Yesu anakuita, maisha yako yalete kwa Yesu. Acha maisha ya uhuni huni, njoo kwa Yesu akuponye, akuponye, akuponye. Haleluya! Hiyo mizigo mwachie shetani asikubebeshe tena. Mizigo ya uzinzi, mizigo ya ukahaba, mizigo ya uchawi, mizigo ya ulevi, Yesu leo ataichukua kwako. Utakuwa kiumbe kipya. Ya kale hata yakumbuka, hatakumbuka mambo uliyoyatenda. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya, haleluya. Unajua inafika mahali dhambi ni hatari, inakuwa nyekundu, maana yake hatari. Hatari iko mbele yako. Ukimkubali Yesu, Bwana anakuepusha na mitego ya wawindaji. Mtego wa Ibilisi unateguliwa na Yesu. Sema amen. Unajua watu wanatumikishwa eti. Yesu anaweza. Wale watu wakaenda. Unajua kwa sababu ni wanyonge, wanafika mfano, jamani, kule kuna chakula wapi? Kwa Washami. Mna akili nyie? Washami. Kwa Washami jamani, tumekula tumeshiba. Msiwasikilize hao, wako wana nini hao? Unajua wengine wanasema walokole wana chochote hao. Tu sisi sio mchezo. Tumembeba Yesu. Haleluya! Tunakuambia mambo ya kweli. Wakawadharau. Mmoja akasema jamani, tukajaribishe, tupeleke kwanza vyombo vya ulinzi na usalama wakacheki kama kweli hawa watu. Mwingine akasema hamna akili hawa. Hawa wana akili, wanapiga piga kelele. Hizi sio kelele. Sio kelele za bilabuni. Hizi ni kelele za ukombozi. Hizi ni kelele za kuwatoa watu gizani. Haleluya! Nikawaambia watu fulani, mwa mnatofautisha kelele na mahubiri. Mtu anatoa jasho kama hivyo, unamwambia kelele. Hai! Hapa niko kazini. Nimetumwa na niko serious.
Amen.
Haleluya! Bwana anataka kutoe huko na anakupenda na umejichelewesha. Usingekuwa hapo. Mwambie jirani yako, usingekuwa hapo wewe. Kuna mahali wewe baraka zako zimezuiliwa na adui, ila kwa sababu hujui umemng'ang'ania shetani. Wa nini? Hata yule binti alikataa mtoto wake kuitwa Ibilisi. Kataa na wewe. Sema amina.
Haleluya! Umeumbwa na Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anataka uokoke, wachane na dhambi, wachane na uzinzi, wachane na uchafu, wache dhambi. Oh, ukae ndani ya Yesu. Ukiokoka utaona fahari, utaona heshima yako inarudi, utaona mambo yako yanakaa sawa, kwa sababu umeokoka. Na leo nataka niombe, naomba tusimame, niombe maombi haya kwa wale walio tayari. Bwana awarehemu. Kesho tunamalizia asubuhi kuanzia saa 3 tutakuwa hapo ndani. Wale wote waliokoka tangu siku ya kwanza na watakaookolewa leo, na wote tunawakaribisha, wenyeji wote, majirani zetu, tunawakaribisha. Ibada ya kesho itakuwa ibada ya baraka, na Mungu atazungumza na watu anaowapenda, na tutakuwa na somo zuri na maombezi kwa wale waliokoka na wale ambao wameokoka muda mrefu. Kesho tuwai saa 3 hapo kanisani, na jioni tutamalizia mkutano hapa kwa kishindo kama Yesu hajarudi. Neema ya Mungu ikufunike.
Amen.
Wakati tunaimba wimbo huu utakuwa unasogea hapa mbele ili twende mbele za Mungu sasa. Muda hautoshi kueleza habari za wakoma. Wakaleta habari njema kwenye mji, watu wakafurahi, watu wakashiba kwa ajili ya wakoma, njaa ikakimbia. Wakati tunaimba wimbo huu utakuwa unasogea, alafu unaisogelea madhabahu, unaisogelea madhabahu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku ni mwaminifu Bwana. Sogea. Wakati wote, majira yote, umwaminifu Bwana, kila siku. Tuje na watoto wetu huku mbele. Sogea, sogea. Unajua, unaposogea madhabahuni, unasogea kwenye uponyaji, kwenye neema ya ajabu, na Mungu akubariki. Tuje na watoto wetu mbele ya madhabahu ya Mungu. Hata kama mauti ilipangwa juu yako, haitafaulu kwa sababu umefika kwenye mkutano huu. Neema ya Mungu ikufunike. Sante Yesu. Hebu funika macho yako sasa. Fumba macho yako. Mmoja aliniuliza, kwa nini mchungaji unasisitiza tufunike macho? Kuna shida gani? Tunapofunika macho, mwanadamu ana milango mitano ya fahamu. Unapokuwa hujafunika macho, kinaweza kikapita kitu mbele yako kikakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunapofunika macho, tunaingia ndani. Wewe mwenyewe unaingia chumba cha ndani, kwenye kilindi cha moyo wako, unaanza kujipeleleza maisha yako. Sante studio, unaanza kujipeleleza maisha yako, unaanza kuangalia kwamba je, nimefika hapa kwa ujanja wangu? Mbona nimezika watu wengi? Mimi ni nani? Wengine wamekufa ghafla, wengine wana uchumi, wengine wanacheki afya kila asubuhi, wengine wana madaktari wao, wengine wana bima za afya kubwa. Mimi ni nani? Ni nani? Ni huruma tu za Mwenyezi Mungu ambazo zinanifanya leo niishi.
Kumbuka maeneo ambayo Mungu alikupitisha pembamba ukavuka salama. Ni mangapi ambayo Mungu amekupigania? Leo ni siku ya habari njema. Kila mmoja aingie kwenye chumba chake cha ndani atafakari maisha yake. Ujue unapiganiwa na Mungu wewe bila kujua. Mara nyingine Mungu alikuacha ili usikie injili hii uokoke, umwamini, na kila anayekuja kwake hatatupwa. Hata kama ulifanya dhambi za aina gani utasamehewa. Siku moja nilikuwa kwenye kipindi na ubiri redio habari maalum kule Arusha. Wakati fulani tunaacha watu wapige simu. Binti moja alipiga simu, nasema, baba, mimi naweza kusamehewa dhambi yangu? Nimefanya dhambi ya mauaji, nimetoa mimba karibu mara tatu, natoa mimba, natoa mimba. Analia yule binti. Nikasema kwa maandiko ninayoyajua, Biblia inasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, Bwana Mungu atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haijalishi umefanya dhambi ngapi, lete kwa Yesu leo anakusamehe. Ndiyo maana tunahubiri nguvu ya msalaba na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kwamba inanena mema hata leo, inaleta ondoleo la dhambi. Dhambi ulizozifanya zingine umefanya miaka ya nyuma sana, ukifikiri ulishasamehewa. Mtumishi wa Mungu mmoja alinipigia simu, amepita kwenye changamoto za ndoa, mume amemkimbia. Wakati tunaendelea kumwombea, Mungu akamtuma mtumishi wa Mungu mmoja akamwambia, mwambie miaka 10 iliyopita walipatana na mume wake watoe mimba, kwa sababu yule mama alipata ujauzito karibu karibu, wakapatana watoe mimba ili wakwepe hiyo hali ya kukaribishana watoto. Mungu alikasirika, Mungu alikasirika. Yule mama akaambiwa, Mungu amesema mlitoa mimba huko nyuma miaka 10 iliyopita. Yule mama alilia sana, anasema nilifikiri tulishasamehewa, tulificha mimi na mume wangu tukaanza kujitubisha wenyewe, kumbe Mungu ameiona hiyo dhambi. Hiyo dhambi inakutesa leo, itubie hapa. Bwana ameiona hiyo dhambi ambayo uliifanya, ambayo inakusumbua. Leo nina habari njema, Yesu atakusamehe. Yesu atakusamehe. Wakati umefunika macho yako, wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako ili ayatawale, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Leo Bwana anakusamehe. Leo Bwana anakusamehe. Haijalishi umefanya dhambi ngapi, Bwana anakusamehe. Bwana anakusamehe. Upo msamaha bure, utasamehewa, utasamehewa. Funika macho yako kila mmoja, ingia ndani ya moyo wako, jipeleleze dhambi inayopiga kelele ndani yako, tubu leo. Asante kwa uliyenyosha mkono, na wewe ambaye bado hujanyosha mkono, nyosha mkono wako, niombe kwa ajili yako. Njoo hapa mbele, yule aliyenyosha mkono tumsaidie wahudumu. Baba yangu pale amenyosha mikono, aje hapa tumwombee sala ya toba, na neema ya Mungu ni kubwa mno juu yako. Mungu akubariki kwa kulitii neno la Mungu. Njoo hapa mbele madhabahuni, baba yangu. Mungu akubariki sana. Furaha mbinguni kwa mtu mmoja anapochukua maamuzi ya kumkimbilia Yesu. Yaani katika ulimwengu wa roho, maadui zako wanaangamia, wanaangamia. Maadui zako wanasikia kishindo, kishindo.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Leo Bwana awakimbize adui zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayo habari njema. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni amenipa habari njema kwamba Mungu anakupenda. Kama upo mwingine yuko njia panda, yuko njia panda, ulifanya dhambi kwa siri, njoo na wewe, njoo na wewe utubu, wala hatutakuuliza dhambi gani. Wewe utakapopatana na Mungu, sisi ni kazi moja tu ya kupatanisha na Mungu. Njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako, tuombe kwa ajili yako, tuombe kwa ajili yako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako juu ya baba huyo ambaye amepita madhabahuni kwako. Naenda sasa kumwongoza sala ya toba. Naomba Mungu ukamridhie, ukampokee, ukamwandike jina lake katika kitabu cha uzima. Umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje. Naomba mmoja aje na microphone. Rudia maneno haya nyuma yangu. Baba, sema: E Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. E Bwana Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima kuanzia siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 8 2025.
Ee Bwana Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha kuanzia siku ya leo ya tarehe mwezi wa 8 2025.
Bwana Mungu, leo nikiwa na akili timamu nimeamua kuokoka.
Bwana Mungu, leo ikiwa na akili nimeamua
Hakuna atakayenirudisha nyuma, kwa sababu haya ni maamuzi yangu.
hakuna atakayerudisha, kwa sababu haya ni maamuzi.
Nitawaambia ndugu zangu kwamba nimeokoka, nampenda Yesu na sitarudi nyuma tena mpaka Yesu atakapokuja kunitoa kwenda mbinguni.
Nitawaambia kwamba nampenda Yesu, sitarudi nyuma tena mpaka Yesu kunitoa kwenda maisha yaliyo
Maisha yangu yaliyosalia ya kuishi kwangu hapa duniani kama mpitaji, nayaleta kwako.
ya kuishi hapa ni naleta uniponye, uniinue, unitakase kwa jina la Mungu na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Uniponye, uniinue, unitakase, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mungu, umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje. Baba huyu ameisogelea madhabahu yako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uponyaye, uokoaye. Naomba ukamponye, ukamwokoe na hatari mbalimbali. Zaidi ya yote, furaha ya wokovu ikaingia ndani yake. Maisha yake yamebadilishwa sasa. Nashukuru kwa sababu mbingu zinashangilia kwa ajili yake. Kila roho zilizokuwa zinamtumikisha ninazivunja kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyekuwa unamtumikisha, ninakuamuru kwa moto. Mungu tunayemtumikia ni moto lao. Toka ndani, toka magonjwa, toka kifo na mauti, toka ndani yake, toka mauti, toka kwa jina la Yesu, kuanzia kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye kifua, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Awe huru, awe huru. Nguvu zote za giza zisambaratike kwa moto. Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu. Barikiwe. Naomba wahudumu twende naye pale ndani. Kama upo mgonjwa, una shida, njoo mara moja tuombe kwa ajili yako. Kama upo, kama upo, twende ndani. Baba, chukue jina lake, tuendelee kumwombea. Basi kama hatupo, tuinue wote mikono yetu juu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa wema wako, kwa maneno yako, kwa nguvu zako, kwa uponyaji wako.
Mimi maisha yangu bila wewe si chochote. Bwana Yesu, nilinde, niponye. Maadui zangu ni wengi wanaoitafuta roho yangu. Shetani mwenye adui wa kwanza na maajenti wake. Leo Bwana nisaidie, nitie nguvu, nipe neema ya kukutumikia maisha yangu yote. Bwana nijalie kufanya kazi yako kwa ubora wa hali ya juu. Kila roho inayonikwamisha ninaikataa kwa jina la Yesu. Toka, toka adui, achia maisha yangu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimkaribishe Baba Askofu akuombee baraka.
Ukiwa umetulia hapo, tukalitie jina la Bwana. Mwaminifu Baba yetu, asante. Neno lako limekuja kwetu, tumelipokea. Asante kwa uzima, asante kwa neno jema, asante kwa baraka zako. Tumefika mwisho wa mkutano huu kwa siku ya leo. Naomba baraka zako juu ya kila mmoja mmoja. Bwana, uzima na afya zikawe fungu lao jioni ya leo. Naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia neno hili, wale waliokupokea wewe e Bwana, wale waliokuwa dhaifu e Bwana, uzima wako ukawe ni fungu lao kwa jina la Yesu. Naomba baraka yako inatajirisha, ile isiyochanganya huzuni ndani yake ikawe juu yao. Naomba kwa ajili ya kila mmoja tunapotawanyika na tunapoenda kwa maandalizi ya siku ya Bwana, kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho ya Bwana, tukahimizwe ndani na kulitia jina lako takatifu. Bariki kila mmoja, bariki mtumishi wako aliyesimama mahali hapa, baraka yako ikawe juu yake, akatiwe nguvu na kuhifadhiwa katika neema yako, nasi tukauona utukufu wako kwa jina la Yesu. Baba, nimeomba nikiamini, amen.